Kupongezana sana, lakini si haba. Japo hatujapata pointi tatu, lakini hatujapoteza heshima yetu, kwa sababu kushinda, mkipoteza mechi hata kama mmepoteza kwa mazingira gani, bado mnapata dharau. Si mechi ya kwanza kule Zanzibar tulifungwa magoli ya offside, lakini tulidharau magoli ya offside yote yote magoli ya offside. Na mimi baada ya ile mechi nilimfuata mwamuzi nikamwambia, Elisasi, kwa nini kila siku si mechi na Simba mnatuua nyinyi? Akasema, ndugu yangu nisamee, mimi sihusiki, hiyo offside ni linesman.
Sasa
Offside ni linesman, mimi nafanya nini sasa kwenye offside? Sawa, tumwachie Mungu. Tutakutana raundi ya pili. Hii mechi ya leo, kama Ngoma angekuwa mchezaji wetu asingemaliza kipindi cha kwanza.
kwa nini?
Angepata kadi nyekundu. Ngoma kacheza rafu nyingi sana. Mpaka mapumziko Ngoma kacheza faulo 7. Faulo 7. Katika 7, faulo 3 za kadi ya njano. Ukimkwatua mtu kutokea nyuma, yani mtu ambaye kakupita na kwenda, ukimkwatua kutokea nyuma ni kadi ya njano. Kafanya 3, hajapewa hata kadi moja. Kwa hiyo unaona katika mazingira kama hayo, sare ni kitu kikubwa sana. Sababu hamna ambacho tungeweza kufanya kushinda hii mechi.
Babu Zaka, bado hujaridhishwa na maamuzi ya Arajiga?
Nasema hamna penalti, penalti gani?
Penalti gani?
Kuna penalti ya nini?
Wewe hujui mpira bana, acha watu wanaojua mpira waongee bana, toka bana hapa bana, wewe unajua mpira bana.
Hakuna penalti iliyotokea. Ni hapana, ngoja kwanza.
Babu Zaka, Arajiga, maamuzi ya
Ngoja kwanza.
Wewe unajua mpira wewe?
Mpira umeisha, huu mpira umeisha. Kuna viongozi kuna watu wa Simba hata kumpiga refa pale.
Umeona kazi?
Nikaangalia nikasema hawa watu wana matatizo sana. Inawezekana mmoja wapo ni malalamiko hiyo penalti.
Umeona shughuli?
Kweli mchezaji wetu mpira ulimgonga mkononi. Lakini ule mpira ulikuwa kwenye kuokoa. Kwenye sheria ya mpira, ukiwa ndani ya box, kama beki anaokoa, mpira ukatokea chini ukaja mguuni, au anapiga amemgonga hapa. Sio madhambi.
Yaani jamani, sikizeni wataalamu nyinyi.
Kwa mtu anayeokoa akiwa ndani ya box yake, mpira ambao umetoka chini labda au ukapiga umemgonga mkononi, sio madhambi. Sio hiyo sio. Kwa hiyo ni sheria ya mpira. Ni swala tu la kujua sheria. Lakini challenge from behind ni madhambi ambayo yanabidi ni bukabo. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vidogo vidogo vinatokea kwenye mpira, lakini hakuna mpira ambao ni perfect. Yaani hakuna mechi ambayo imechezeshwa ikawa kila mtu akawa bora kwa 100%, haiwezekani.
kuna namna leo
Sisi wenyewe kuna makosa tumeyafanya. Kwa hiyo hata mwamuzi kama sehemu ya timu, kwa sababu timu ziko tatu, nao wanakuwa wamefanya makosa na wapinzani wetu wamefanya makosa. Kitu kikubwa ni kwamba hatujafungwa na sisi nzi tumelinda heshima yetu.
Bwana Babu Zaka, kuna namna
Bado ngoja kwanza. Sisi nzi tutaendelea kukaa kwenye vyoo vyao.
bwana, kuna namna leo mmemisi ubora wa Mtasigwa katikati ya uwanja.
Sisi hakuna mchezaji ambaye anaweza akatoka tukakosa mtu mwingine wa kureplace. Kwa hiyo wala hakuna tatizo.